Wala watafurahi.
Ngoja bwana, unajua unataka nikujibu swali zako, wewe hutaki kujibu zangu.
Sini
Umekutana naye akifanya nini? Hebu muulize, si anavaa anajua Sunday inafaa kuwe huko. Sasa yeye kwa ndege ameenda kutafuta nini?
Oh, muongeleshe huyo Pauline wako. Muongeleshe hapa. Hebu.
Hello.
Eh.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Jacaranda na leo nimepata mshikaji fulani ambaye ni mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi kabisa na anataka kufanyiwa na mpenzi wake ajue kama anamcheat ama ni mtu ambaye ako very straightforward, yani ako very loyal. Mambo vipi Mamilo?
Salama sana.
Hebu ongea kwa sauti. Mbona ongea kama hujakula hivi?
Asa, salama sana.
Waitwa nani?
Pauline.
Pauline. Na mpenzi wako anaitwa nani?
Tilen.
Tilen. Na mmedate for how long?
1 year.
One year. Mapenzi yenu kumbe ni strong sana bwana. Nilikuwa nadhani unasema ni miezi miwili, kumbe ni mwaka moja mzima. So na kwenye mahusiano yenu ni changamoto gani maybe ushaipitia venye mmekuwa kwenye mahusiano?
Ananiambianga ananipenda mimi peke yangu, hakuna mwingine, ana trust.
Okay. Okay, nauliza ni changamoto gani yani how can I put it in English? Yani changamoto gani maybe ashai kukosea maybe?
Na huwa ananikosea, tunasuluhisha tu.
Oh, mnasuluhisha.
Na
Unajua kwenye mahusiano lazima msuluhishe.
lazima
So leo nataka kujua kama anakupenda kiukweli peke yako ama kuna vile anakucheat, sio?
kabisa.
Okay, so what you'll do, utanipa namba yake alafu tumpigie tuone kama atakutaja, yani wewe mwenyewe na nikuulize akikosa kukutaja utafanyaje?
Haina shida, nitajua kumbe alikuwa ananicheat. Yeah.
So lakini wewe unampenda kiukweli kabisa?
Kabisa. Yeah.
Okay, na yuko wapi by the way nikiuliza?
Ako tu within Kayole.
Oh, yuko Kayole. So ni mtu ambaye maybe mkitaka kufanya kwichi kwichi leo, kama leo ni Jumapili, unakimbia fast alafu anafanya ile shughuli, sio?
Kabisa.
Ndio hivyo mazi, unajua mwanaume yote lazima umpatie zile ambazo vile unataka, sio? Anyway, so hebu nipe namba yake alafu tumpigie. Unasema anaitwa Tilen?
Yeah.
Okay. Tilen. Sasa unajua nikimpigia simu sitaki uongee, sawa?
Sawa.
Mimi ndo nitamuongelesha alafu kama ameongea vibaya amekuuma sana, alafu ndo nasema huyu ni nani, mbona hutaki kunitaja? Hebu weka hiyo namba yake hapo. Umesema anaitwa nani? Tilen. Yuko Kayole?
Yeah.
Yuko Kayole. Haya, poa poa. Ngoja nimpigie tusikie anasemaje, si ndio?
Kingura.
Anaitwa Tilen.
Yeah.
The person you have called is not
Oi, hako mteja. Kuna namba nyingine tofauti ambayo utaweza mpigia maybe?
notified them that you tried to call.
Sijashika yote, wacha niangalie hapo.
If you wish to message, so after.
Hebu angalia, angalia. Pe simu angalia namba yake. Wa, ni kama ako mteja bwana. Najua mazee, unajua don't forget to subscribe to my YouTube channel mazee. Na kawaida mazee, mimi nataka nifike ile ambayo tulisemaga 10K subscribers, na nyuma ya kamera kawaida ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama jua kabisa ni Johncena Silver pia. So don't forget to subscribe to his YouTube channel mazee. Unajua support yenu muhimu sana ujue. Hebu hiyo namba yake. Hebu nione kama kwanza vile umemsave hapa. Na unamsave na jina lake ama umemsave love nini? Hujaipata bado? Anaitwa nani?
Sija.
T.
Sijamsave jina.
Umemsave na
Yeah.
07 hii ya 02.
Amewahi kuwa mteja, amewahi kuwa mteja.
Hebu ngoja tumpe. Si ndo namba umenipa ama?
Yeah, si ni hiyo tu. Sasa wacha niangalie Airtel naye.
Hebu angalia hiyo Airtel. Ah, imeingia, njoo njoo njoo. Ah, anasema anaitwa nani? Tile.
Yeah.
Sawa. Hello, mambo vipi bro? Mambo vipi bro?
Poa sana.
Tilen, vipi mazee?
Poa sana.
Uko Kayole ama ushatoka uko shughuli?
Ni nani?
Oh, anaitwa Lamonike.
Gamo?
Lamonike na huwa anafanyaga what we call loyalty couples test.
Eh.
Yeah, so mpenzi wako amekuja hapa.
Anaitwa nani?
Okay, anasema anakupenda sana.
Anaitwa nani?
Okay, ni unajua, ngoja kwanza nikuelezee bro, tafadhali. Kwa nipe dakika kidogo nikuelezee.
Eh.
Yeah, anasema anakupenda sana na hana mwingine katika maisha yake, so amesema ni wewe peke yake ambaye anakupenda kabisa yani.
Eh. Mm.
Yeah, unajua pia unajua mtu kukupenda kiukweli mazee ni sacrifice, unajua?
Na pia ni commitment bwana, sio? So huyu mpenzi wako vile amesema nakupenda na naamini kabisa uko na una mpenzi mwingine zaidi yake, sawa? So what you'll do, hebu taje mpenzi wako bwana, naye angalau aringe kidogo ujue.
Ako wapi kwanza?
Yuko hapa, tuko hapa na bado anasikiza venye naongea mimi.
Mko wapi?
Okay, niko tu Kenya bro. So unajua kama unajua mpenzi wako anaitwa nani, sijui kama kuna tatizo ama kuna vitu ambavyo si lazima uniulizie yuko tuko wapi bro. Sawa?
Sasa si inafaa uniambie bwana. Vitu holistic bwana.
Okay. Ndio nimekuambia the best thing you need to know is niko na mpenzi wako hapa, alafu amesema anakupenda sana na
Ndio nakuuliza. Sasa mko area code gani? Mimi niko Kayole, nyinyi mko wapi?
Uko Kayole?
Nyinyi mko wapi?
Si tuko Tasia bro.
Oh, ako wapi huyo mpenzi?
Eh. Tuko naye hapa bro. Sasa unajua lazima useme jina lake ndo at least ajue unampenda peke yake.
Sasa nikuulize, umekutana naye aje na sasa imekuwaje kwanza mkakutana naye?
Okay. Nimekuambia naitwa Lamonike na huwa nafanya what we call loyalty couples test. Ushasikia kitu kama hicho bro?
Hiyo ni maisikia.
Of course. Sasa hiyo kubadilishana simu alafu sio unajua wewe uko mbali bro, lazima tungefanyia hii shughuli na different way, unaelewa?
Sasa itakuwaje?
So unajua ishakuwa bro. So inafaa umtaje tu jina lake angalau afurahi. Huyo mwenye unampenda.
Mko Tasia na wapi kwanza?
Tuko hapa kwa ndege tu bro.
Oh, umekutana naye akifanya?
Okay, mi huwa nazungukaga kila sehemu kutafuta macouples ama kutafuta wale watu ambao wanahitaji kufanyiwa hii shughuli. So hebu mtaje jina lake angalau afurahi mazee. Amesema hajakula lunch angalau atafurahi.
Ngoja bwana, unajua unataka nikujibu swali zako, wewe unataka kujibu zangu. Umekutana naye akifanya nini?
Akifanya nini? Akitembea tu bro, akipiga piga maraundi tu alafu ikawa ndo hivyo. Kumbe ananijua msee. Nilishtuka sana ujue.
Anakujua kuanzia lini?
Ananijua kutoka YouTube. So aliona mimi ndo Lamonike, kumbe aliniulizia mimi Lamonike, nikamwambia yeye, akafanya akasemaje? Anataka tufanyie shughuli ajue kama unampenda kiukweli.
Sasa yeye vile ulimuoja alikwambia aje kwanza?
Alisema na unaona vile nimekuambia nakupenda, alafu amesema kabisa yani amini kama utamcheat, so anajua kabisa utamtaja jina lake. Hiyo ndio kitu ambacho peke yake anataka kujua.
Sasa muulize. Sasa atapiga raundi kwa ndege na anajuanga Sunday inafaa kuwe huko. Hebu muulize hiyo swali.
Eh?
Anapiga raundi kwa ndege na anajua Sunday anafaa jua anafaa kuwe huko Kayole.
Mamilo unapiga raundi kwa ndege na unafaa ukue kwa Kayole Mamilo. Sasa anasema unajua inafaa umtaje tu jina lake angalau mazee afurahi bro. Ndio angalau arudi nyumbani ukampige kwichi kwichi kabisa.
Si hata kama umekutana naye Tasha, si ndio ni mmoja tu. Hebu sasa wewe. Hebu muulize hiyo kenye nimekuambia hiyo.
Sasa nimemuulizia amesema atakuja ukimtaja atakuja hata kama anakuzushia mzigo kabisa msee baba.
Huyo ni mchezo.
For sure. So nimekwambia naitwa Lamonike na nafanya what we call loyalty couple. Unajua haifai tuchukue muda mrefu sana bro. Unajua ungekuwa umemtaja.
Sasa hiyo loyalty sasa meaning yake deeply sasa after ukishajua sasa what next?
Okay, akishajua angalau anafurahi na anaringa kabisa because atajua wewe yeye peke yake ndo katika maisha yako. Unaelewa? Unajua
So what was your question? What was your question?
okay, ni kitu ambacho mimi nataka nijue. Kwanza si mimi nataka nijue, ni yeye anataka kujua kama unampenda yeye peke yake. Unaelewa? So what you'll do, just saying her name tu, hivyo tu simple like ABCD.
Sasa after saying a name, what next then? After saying a name.
So ukishasema angalau mtaongea naye angalau afurahi na ajue kabisa unampenda kinyama kabisa msee baba.
Sasa what you should ask her,
Eh.
What you should ask her, hebu muulize, si anafaa anajua Sunday inafaa kuwe huku. Sasa yeye kwa ndege ameenda kutafuta nini?
Okay, nimemuulizia alafu amesema alitumwa.
Bwana my friend.
Yes.
Hebu muulize hiyo swali kwanza.
Nimemuulizia, so siwezi taka aongee kwa sauti ya juu sana. Kwa nini? Utakuwa na clue ni nani. So bro, kwani una wapenzi wengi hadi unashindwa kumtaja yule ambaye unampenda?
No, me I have one girl bwana.
Bro, if you have one girl bro, you could have not even taken this all this long bro kumtaja. Unanielewa?
Okay, Pauline.
Eh?
Pauline.
Bro, mi niko na Grace hapa. Anyway, bro, kama unapenda na umenisumbua bro, kumbe unajua mpenzi wako ni Pauline. Alafu unasema kabisa aje nyumbani ukampige chombo.
Hebu muongeleshe huyo Pauline wako. Muongeleshe hapa.
Hello.
Hebu muongeleshe, hebu muongeleshe.
Namwambia nini?
Hebu msalimie, mwambie mazee kumbe hivyo ndo napendwa.
Hello. Hata mange kabe yera gadiera.
Sema. Kwani uko wapi?
Nilikuwa nataka kujua kama umenipenda kweli.
Tuko Jacaranda bro.
Ah?
Tuko Jacaranda.
Sasa Jacaranda, hebu mlio Jacaranda anafanya nini hizo masaa zote?
Hebu ngoja, hebu muelezee, mwambie bwana unajua ni mpenzi wako, unaona vile anakupenda. Hebu ongea naye.
Hello. Ah, nilikuwa nakuja huko saa hii tu.
Unaenda kufanya nini?
Kwani Jacaranda ulienda saa ngapi?
Saa hii ndio tumefika.
Unaenda kupiwa kwichi kwichi.
Wacha.
Hebu Mamilo, hebu sasa hebu mwambie unampenda pia. Nasimama hapa. Hebu mwambie unampenda.
Nakupenda.
Mwambie tu on a serious note.
Nakupenda sana.
Bro, mazee unapendwa kinyama kabisa. Unaze, lakini pia umenisumbua sana, lakini kumbe unajua mpenzi wako ni Pauline tu.
Sasa mi lakini yeye ndiye analeta kichwa.
Pauline, Pauline, hebu kidogo hapa. Pauline, hebu kidogo hapa. Unaleta kichwa, anasema unaleta kichwa. Anyway, so mazee, asante sana mazee kwa kumtaja mpenzi wako lakini
Hata mi by the way huwa naona video zako.
so Lamonike TV.
Sijui inajiita aje TV.
So unaona, asante mazee, please don't forget to subscribe mazee, sawa?
Hiyo sasa.
Hello. Asante kwa muda wako mazee, na usisahau kusubscribe. Na kuna msee fulani ambaye anakuwa nyuma ya kamera nikiwa nafanya shughuli, anaitwa Johncena Silver TV. Hope umesubscribe pia.
Oh.
Subscribe, make sure umesubscribe hiyo pia.
Na ngoja kwanza, ngoja. Umekutana yeye akifanya nini kwanza?
Hebu Pauline. Pauline, njoo hapa mjibu, njoo mjibu hili swali. Pauline, njoo mjibu hili swali. Anauliza ulikuwa unafanya nini hapo hapa place tumepatana?
Ha?
Anauliza ulikuwa unafanya nini?
Hamna, hakuna.
Hakuna sasa kwani Jacaranda kuna nini huko?
Ah, tulikuwa ni mabeste wangu.
Ah?
Acha kunifuata kama. Hakuna.
Anyway, nilimpata akiwa amechill tu na mabeshte fulani hapa madada bro. Huyu mshikaji anakupenda kiukweli walai.
Sasa
Anyway, kuwa na wakati mwema msee baba.
ulipata wamekaa ama?
Walikuwa wameketi tu na madem fulani hapa wakipiga story.
Oh, sawa. Kama akikaa ni sawa.
Ah, fiti bro.
Poa poa.
Haya, kuwa na wakati mwema msee baba.
Haya.
Haya. Mazee leo nimepata mshikaji fulani ambaye amenisumbua akili msee. Yaani hataki kusema mpenzi wake anaitwa nani man. Eish. Lakini anyway, at the end mazee amesema dem fulani ambaye anaitwa Pauline, na Pauline kwa kweli amefurahi kinyama kabisa. Anyway, nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama kabisa, jua ni Johncena Silver TV mazee. Don't forget to subscribe to his YouTube channel pia. Na don't forget to subscribe to my YouTube channel please mazee. Na pia kuna mshikaji fulani mmoja, mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi kabisa, anajulikana kama Shevin TV. Please, enda kwenye channel yake pia subscribe. Na kama unataka kitu fulani ambacho tunaita shamba, unajua kama unataka kununua shamba pia, kama uko maeneo ya Kilifi kule 003, kuna mshikaji fulani mmoja ambaye anafanya shughuli kama hiyo, anaitwa Ken Kilifi mazee. Don't forget, hebu kamcheki kwenye namba yake 0711 34 0960. Pull up, pull up.